Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe vitu vinafanywa au vinafanyika chini ya jua, vinafanyika hapa duniani, vinafanywa na binadamu, vinafanywa na wewe na mimi. Ndugu zangu, na waomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu ni mafundisho atakayewaelimisha ili msianze kulaumiana. Unaona, kitu cha kwanza, watu wanayependana, wanayeoana, jua ya kwamba ule mchumba wako mmependana naye, mmejuanaje? Sasa mlikutania wapi? Level gani? Kuna wengine wanapendana wakikutania klabu, kuna wengine wanapendana wakikutania sijui studio, kuna wengine wanapendana wakikutania social media. Sasa ujue mtu unayempenda ulimpenda ni kwa njia gani, mlikutanaje huo mtu. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, kuna watu wakifanya ndoa wanakubaliana. Unaona, kuna vitu vingi wanakubali na kuna vitu vingi wachungaji wanawauliza au watu au wanawafanyisha sijui mafundisho, wanawapatia mafundisho ya kutosha ili wasijiingize kwenye vitu wakati hawako serious. Sasa watu wengi kwa siku ya leo wanajiingiza kwa mambo ya ndoa wakati hawajakuwa tayari, wakati hawajafundishwa, wakati hawajajifunza ili waelewe. Sasa kitu nimesimama hapa mbele yenu, nataka niwafundishe niki hapa. Unavyompenda binti au binti anavyopenda mume wake au mchumba wake, unajua wanapenda ndoa, wanapenda sijui wanavalishana mapete, mambo ya uchumba na kadhalika. Sasa ile muda au ile siku ya kufanya ndoa, kila mtu anakubali, kwa sababu wachungaji wanawauliza ya kwamba uko tayari kumuoa binti huyu? Wote wanaitika ndio. Wanamuuliza na binti, umekubali kuolewa na kijana huyu? Na yeye anaitika ndio. Halafu wanaanza kabla hawajasaini wanaulizwa majibu, maswali wanauliza sasa, uko tayari kuvumilia? Utampenda kwa shida na raha? Wanasema ndio. Sasa kitu mimi naona hakiko sawa, kinachonikasirisha mimi ni pale mnakubaliana mbele ya watu, mnakubaliana mbele ya wachungaji, halafu kifika kwenye mambo ya kuzaa, uzazi, wanaume wengi wanafukuza wanawake eti hawana uzazi, eti hawazai. Kuna wanaume nakuta ndio wana matatizo ya kutozaa. Naweza nikajitoa mfano kwangu. Mimi nilifanya ndoa mwaka 2014. Nikafanya ndoa, lakini huyo mwanamke tuliachana, akaniambia mimi simtoshi, mimi sizai, lakini kwa sasa ninavyoongea nina watoto watano. Yeye ndo ana mtoto mmoja. Sasa hapo mwenye matatizo alikuwa ni nani? Kwa sababu yeye ameshaanza kunihukumu mimi sizai. Na kuna wanaume wengi wana matatizo kama hayo. Unakuta wanaume ndio wana matatizo ya kutozaa, lakini wanawashutumu wanawake eti hawazai. Unajua kuna hesabu kwa Mungu. Moja kujumulisha moja inakuwa ni moja kwa mambo ya Mungu, lakini kwa sisi binadamu moja kujumulisha moja ni wawili, vitu viwili. Sasa kama wewe umemuoa, mmekuwa kitu kimoja, mnashauriana. Kama mwanamke hazai, wewe mwanaume unachukua jukumu hilo la kumuomba kwa Mungu, humwombea kwa Mungu ili awafungulie kizazi, mzae mpate watoto. Lakini siku hizi sivioni, wanawake wengi wanaachika eti hawazai. Je, na wanaume waanze kuachika kwa vile hawazai? Kwa sababu kuna mtu nakuta wanaume hawazai, wanawake wanazaa. Kuna kitu kingine unakuta wanawake ndio uzazi wao umefungwa. Lakini hayo yote kutopata watoto ni mfumo wa kishetani, ni mfumo wa wachawi wanawafunga vizazi. Lakini amini ya kwamba kila kitu kinawezekana mbele za Mungu. Wewe mwanaume usimfukuze mke wako eti hawezi kuzaa, wakati una uwezo wa kupiga magoti kumulilia Mungu aliye hai akawafungulia baraka uzazi mkazaa. Wanawake wengi wanaachika na wanaume eti hawazai. Sasa kuanzia leo nakufundisha ujue ya kwamba wewe una uwezo wa kumwombea mke wako. Chukua majukumu yake uyafanyie kazi. Sina wewe unapenda mtoto, sina yeye anataka mtoto, ombeananeni sasa ninyi wote kwa pamoja ili mfunguliwe mpate uzazi. Kwa sababu kimfukuza, unaweza kufukuza, kumbe Mungu amekupitisha kwenye mtihani aone kama wewe umekosa kile unachokipenda. Je, utamuomba Mungu? Hayo ndo mafundisho nilikuwa nayo kwa siku ya leo.
Asante sana kwa mtu aliyonisikia na Mungu abariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.